Taarifa ya utekelezaji wa mipango na mikakati yenu niipate kila mwezi, kama ninazozipata za TRA, kama ninazozipata za halmashauri zote tano. Kila mwezi wanaleta taarifa ya mapato na matumizi. Sasa nyinyi kazi yenu ni hizo taarifa nizipate kila mwezi. Lakini taarifa hizo hizo kila mwezi ziende kwenye kamati za fedha za halmashauri husika, na taarifa ya kila robo mwaka iende kwenye baraza la madiwani na nyinyi wenyewe kuwepo kutoa taarifa hizo, kwa sababu tunataka ziende kwenye kamati ya fedha, kwa sababu ndio kamati inayopanga mapato na matumizi na inayosimamia mapato na matumizi ya halmashauri husika. Kwa hiyo wakiwa wanapata taarifa pale ya kila mwezi, ni rahisi wao kupanga. Watumishi wote wa idara na sekta ya ardhi katika mkoa wa Songwe ni marufuku kusafiri mahali popote ndani na nje ya mkoa bila ruhusa ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri husika. La nne, kwenye taarifa hizo za zenu mlizoziandaa, ningependa kupata taarifa ambazo pamoja na taarifa zingine, lakini kwanza ni mapato, makusanyo au ya maduhuli mliokusanya kwa mwaka mwezi husika kulinganisha na mipango mliojipangia kwa mwezi huo, na nieleze sababu ya mafanikio na sababu ya kutokufikia lengo kwa muda husika. Lakini pia mnieleze kwamba uandaaji wa hati mlipanga kwa mwezi huo mtoe hati kiasi gani, mmetoa kiasi gani, kwa nini mmetoa nyingi zaidi na sababu gani imefanya mtoe pungufu, ili kama kuna vikwazo wote tumefahamu, tushirikiane kuvitatua. Lakini pia nipate taarifa ya eneo kwa mwezi lililotambuliwa, lililopimwa na lililomilikishwa katika maeneo yenu. Hiyo ni kwenye hiyo taarifa hiyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.